Lima TV, uvungu wa habari. Msimu wa pili wa Fahari Super Cup unaendelea katika viwanja vya Ngomeni ulioko Kisesa jijini Mwanza, na mechi ya ufunguzi tulishuhudia mechi kabambe ya wanawake kati ya Mwanza Dadas dhidi ya Mara Princess. Lakini baada ya hapo tukashuhudia mechi ya kiume kati ya Mwanza Combine dhidi ya Mweta Sports Center, na mechi hiyo ikaweza kushuhudiwa na wachezaji mbalimbali wakubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Dickson Ambundo, mchezaji. Enjoyini mpira mzuri.
Michuano hiyo inaanzia hatua ya robo fainali ikiwa kuna timu ya Pamba FC Under 20, Njiwa FC, Kisesa Kwanza, Chama la Wana, Mwanza Combine, Bilo FC, Mweta Sports Center na Sports City.
Matokeo ya leo tumeyapokea vizuri. Ilikuwa ni mechi ngumu, isitoshe afu tulikuwa tuko pungufu, so baadhi ya wachezaji hawakuweza kutokea kwa matatizo madogo madogo na vitu kama hivyo, ila tunamshukuru Mungu.
Kipindi cha kwanza kilisha mkiwa mnaongoza, lakini pia mlirudi mkaongeza goli la pili mkwaju wa penalty.
Ndio.
Mwalimu aliwaambia nini ikiwa hata timu yenu ilikuwa haina sababu za kutosha?
Tupambanie timu na tujipambanie mchezaji mmoja mmoja kama wewe, ili kuonyesha juhudi na kupambana ili kuweza kupata matokeo.
Wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa leo kwa kufunga mabao mawili.
Ndio.
Hii kwako umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri na namshukuru Mungu niweze kuwa na mwendelezo mzuri mpaka mwisho wa mashindano haya.
Mwandaaji wa mashindano anamwambia.
Kwanza namshukuru sana kwa kuandaa mashindano haya, kwa sababu ni watu wachache sana wenye moyo wa kujitoa kuanzisha mashindano kama haya. So namshukuru sana, ni njia inaweza ikawa njia kwangu au kwa wachezaji wengine, wachezaji wenzangu na timu zingine. Kwa namuomba aendeleze hivi, awe na moyo huu wa kuanzisha mashindano, anatusaidia sisi kama vijana.
Yeah, naitwa Moses William, ni kocha wa Pamba under 20.
Mchezo umemalizika hapa na mechi yenu ilikuwa ya kwanza ya ufunguzi na mkaweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Mechi ilikuwa aina gani na mmepokeaje ushindi wa leo?
Yeah, mechi of course ilikuwa na changamoto za hapa na pale. Opponent wetu hawakuwa wabaya sana, lakini eneo ambalo situweza kuwawini ni eneo la mentality. So mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa iko very tough, ilikuwa inahitaji uwe na fiziki kweli kweli. So ni wasifu wachezaji wangu na nisifu pia benchi langu la ufundi.
Pia unamwambia nini mwandaaji wa mashindano haya ikiwa ni moja ya sehemu ambayo wachezaji wako wanaonyesha wanapata nafasi ya kuonyesha kitu walichonacho miguuni?
Yeah, kwanza namfahamu ni mpambanaji. He is my brother. Najua jitihada zake zile ambazo amekuwa anazifanya tangu huko. Yaani sio leo sio jana. Kwa hiyo natambua kile ambacho anakifanya, idea nzuri, naamini eneo ambalo anatakiwa kuboresha tu ni hizo kanuni za mashindano zizingatiwe, lakini security pia nimeona kidogo imekuwa ni changamoto hasa kwenye mchezo wa leo. Kitendo cha refa anafuatwa sijui mara anazingwa zingwa na nani, kidogo image inakuwa ni mbaya, lakini yeye kama yeye mwandaaji amefanya kazi nzuri, watu wanakuja wa maana, wanakuja kucheza, watu wanakuja kutizama mechi tofauti tofauti, kuna watu watapata fursa hapa. Kwa hiyo ni soko huria kwa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa. Kwa hiyo kwangu naamini ni mashindano mazuri ambayo pia mkoa wa Mwanza wanatakiwa kuyaunga mkono na kumuunga mkono huyu ambaye ameandaa kwa maana ya Mweta.
Ongea na mashabiki wenu kuelekea mechi ijayo.
Ya, sisi tuwashukuru kwa kuendelea kuisupport team. Leo tumeona watu wengi wamekuja, walikuwa wanajua ni Pamba Pamba, so walikuwa wanafikiri ni senior team ingekuwepo hapa, lakini Pamba tuna program nyingi, tuna mambo mengi ya kufanya, so hawa ni watoto ambao pia wanahitaji fursa, wanahitaji opportunity na Pamba haijawahi kuwanyima.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mianda Shimba. Mpira una matokeo matatu, hivyo ndio tumepata moja la kupoteza.
Mlionekana mkimlalamikia sana refarii hasa kwenye yale maamuzi yake ya kutoa penalti. Nyinyi kama wachezaji mliwezaje kujituliza na mkaweza kuendelea na mechi, kwa sababu baadaye mlionekana tena bado mmerudi kwenye mchezo mkaweza kucheza vizuri?
Niweze kusema kwanza asili ya mchezaji ni ubishi. Waamuzi wana makosa mengi sana. Tukizungumzia swala la penati, penati ni kwamba mpira umepigwa ni unaenda kuokolewa. Refa ukiangalia alikuwa katika mwendo wa kukimbia kuelekea goli la mpinzani ambapo mpira ulikuwa bado kwetu. Afu baada ya ule mpira kutokea itrafu pale, refa kwamba alikuwa mbali ya tukio, ina maana kwamba alikuwa anatakiwa asaidiwe na lensman, lakini lensman hakuonesha kitu chochote. Moja kwa moja refa alikuwa mbali ya tukio moja, afu moja kwa moja akaonesha penati. Kwa hiyo hapo ilitufanya sisi Tuweze kumlalamikia, ina maana kwamba tunajua kwamba sheria za mpira zote tunazifahamu kwamba limetokea tukio, yeye yuko mbali, ina maana kwamba lane wake alitakiwa amsaidie kusogea. Baada ya penalti kuwa imepigwa pale, tukawa tumefungwa, ikabidi tuanze. Baada ya kuanza pale, tumeungana tukicheza vizuri, ina maana kwamba tukijua kwamba tuko nyuma na ule mchezo tukiangalia haukuwa mgumu kwetu, ina maana kwamba ndio maana tukawa wepesi sana kurudi mchezoni.
Unawaambia nini mashabiki wa timu yenu ya Njiwa?
Napenda kuwaasa mashabiki wote ambao walikuwepo uwanjani na ambao hawakuwepo uwanjani kwamba sisi wachezaji bado tuna morali.
Aaron, mechi imemalizika na mkaweza kupoteza kwa dakika za mwisho kabisa kwa mkwaju tena wa penalti.
Ndio.
Matokeo leo umeyapokeaje kama mchezaji lakini pia kama kapteni wa timu?
Ndio. Yametuma kwa sababu tumepambana mpaka mwisho, lakini kwa makosa tuliyofanya baadhi, kwa makosa yangu mimi pia na wachezaji wangu, imetuma kwa ujumla, lakini game haikuwa mbaya kwa upande wetu, ilikuwa nzuri tu.
Dakika ilikuwa ya mwisho tunaweza kusema kama dakika 87 hivi.
Ndio.
Na ukaona mkwaju wa penalti ikiwa wewe ni kapteni lakini pia unahusika moja kwa moja kwenda kuokoa timu kwenye ule mkwaju wa penalti.
Ndio. Ndio.
Tukio kama hilo lilipokeaje pale ghafla tu lilipotokea?
Kwangu mimi nalipokea kwa huzuni sana cause tumepambana afu nafikia dakika ya mwishoni tunapoteza. Ndio najua mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kupoteza. Tunapokea yote kama matokeo ya mpira.
Unamwambia nini mwandaji wa mashindano haya ikiwa ni anawapatia platform ya kujitangaza zaidi?
Tunamshukuru kwa kutoa haya mashindano na tunapata experience sana kwa sababu si ni timu ya vijana. Tunazidi pia kuimarika katika uchezaji wetu na pia tunaonyesha vipaji vyetu. Namshukuru sana aliyetoa haya mashindano, namshukuru sana.
Unaambia nini mashabiki wa timu yenu ya Bilo ikiwa amepoteza mechi ya kwanza lakini inafuatia mechi ya pili ambayo itakuwa mechi ya nyumbani?
Ndio.
Unaambia nini kuelekea mechi ijayo?
Mechi ijayo kwa mashabiki wetu na tunahakikishia ushindi kwa sababu goli moja sio goli, tutarudisha.
Lima TV, uvungu wa habari.